Pengine labda mheshimiwa, nafasi gani katika ambazo umewahi kushika ukiachilia mbali za serikali katika wakati wa utawala wako, wa uongozi wako?
Kama nilivyokueleza, nilianzia ubalozi wa nyumba kumi, nikaingia serikali ya kijiji au halmashauri ya kijiji, nikatoka nikaingia 2004 wakanichagua kama mlezi wa chipukizi, nikatoka nikaingia kwenye halmashauri ya tawi, nikawa mjumbe wa kamati ya siasa, nikaenda kata, wilaya na hatimaye nikaingia kwenye chaguzi sasa rasmi, nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Arumeru. Nikatoka nikaingia mkoa, nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, nikawa mjumbe wa halmashauri ya wilaya, nikawa vile vile mjumbe wa kamati ya utekelezaji wazazi mkoa. Hata hivyo nilibahatika kuwa kaimu katibu wa wazazi mkoa wakati katibu akienda likizo, lakini mara kwa mara akisafiri alikuwa ananiachia ofisi na alikuwa anafanya kazi, na namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya vyema, na hatimaye walinipa cheti cha kunipongeza mwezi mwaka 2017 niliposema sasa, hebu ngoja, baada ya kufuta nafasi iliyokuwa ya katibu malezi, elimu, malezi na mazingira, baada ya kufutwa na Chama cha Mapinduzi, basi na mimi nikaamua kupumzika, lakini nimekuwa nimeitumikia nafasi hiyo kwa miaka 15. Hivyo licha ya bodi zingine nilizoingia za sekondari na seliani hospitali, nimekuwa nikifanya huduma hizo mbalimbali, lakini namshukuru Mungu kote nimefika salama na nimepumzika salama salimini. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.